Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana updates ambazo zinakuwa zimetokea Bongo Tanzania. Hasa hasa leo nataka twende na celebrity angle kuweza kujua ni kipi ambacho kimejiri kutoka kwa star wa Bongo Tanzania. Sasa leo bwana na story kutoka kwa msanii wa Bongo Flava anafahamika kwa jina la Gigy Money, pamoja na mtangazaji anafahamika kwa jina la Moj. Sasa kabla sijakujuza ni kipi kutoka kwa Gigy Money, nikwambia kwamba hii issue ambayo imetokea kwa Gigy Money inanikumbusha masuala ya kisaikolojia kwamba watu wanapokuwa wameingia katika mahusiano ya kimapenzi, ikitokea mmoja wao ameachwa angali bado anampenda mwenzake, hii hapa inaweza ikatokea yule ambaye kaachwa aidha akang'ang'ania au anaweza akaamua tu kutulia, lakini akaishia kuumia moyoni huku akiwa bado anampenda yule mtu ambaye amemwacha. Lakini kuna wengine ambao huwa wanazungumza sana vile vile, yani kiufupi wao wanakuwa hawataki kuachika. Bana. Sasa hivi siku za karibuni mke wa Moj, au kabla sijakupa hiyo nikukumbushe tu kwamba msanii wa Bongo Flava Gigy Money pamoja na Moj walishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi siku za nyuma na mpaka wakafanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye walimpa jina la Myra. Na pia Gigy Money pamoja na Moj waliishi vizuri kabisa kwa amani kwa mujibu wa kipindi hicho ambavyo walikuwa wanaonekana kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo, lakini baadaye yakaja akatokea mambo ya hapa katikati, basi Moj akaendelea na maisha yake na Gigy Money naye akaweza kuendelea na maisha yake, na kila mmoja akaingia kwenye mahusiano ya kwake. Lakini baadaye Moj yeye akawa ameoa, akaamua pia kufunga ndoa na mke wake ambaye anaishi mpaka hivi sasa, na Gigy Money naye pia akapata kuendelea na maisha yake na watu wake ambao amekuwa akiingia nao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa siku za hivi karibuni mke wa Moj akizungumza na waandishi wa habari alimuomba Gigy Money kwamba imefika wakati ambao inabidi aache kumzungumzia vibaya katika vyombo vya habari, ikizingatiwa kwamba Gigy Money ni mtu ambaye alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Moj. Kwa hiyo kama ameomba kwamba ni vyema kwa sasa kama atakoma kumzungumzia mume wake vibaya kwa sababu anamchafua. Na Moj izingatiwe kwamba anafanya kazi kwenye taasisi tofauti tofauti, lakini pia ni MC kwenye shughuli tofauti tofauti. Kwa hiyo picha yake kulindwa inamsaidia pia kulinda brand yake na kupata shughuli ambazo zinakuwa zinawawezesha wao wawili kuendesha maisha yao pamoja na mtoto wao pia. Unaona bana. Sasa mara baada ya taarifa hizo kumfikia Gigy Money, Gigy Money akawa amekasirika sana na akaweza kutoa povu sana kwenye mitandao ya kijamii, na akawa amelalamika kwamba umefika muda ambao inabidi mke wa Moj asiweze kuingilia haya mambo ambayo yanakuwa yanaendelea, na atambue kwamba yule ni baba watoto wa kwake ambaye walishafanikiwa huko nyuma kupata mtoto mmoja. Kwa hiyo inabidi kwa sasa akae atulie. Gigy Money akawa ameandika ujumbe mrefu sana ambao ndani yake umejaa kashfa na maneno makali sana kwenda kwa mke wa Moj, na anasema kwamba mumeo ndio baba wa mwanangu, shoga pole na nilivyowashi. Gigy Money bana katumia lugha kali sana. Kwa hiyo kwa yule ambaye kwanza mtazamaji wa Umela Media, kama itatokea imekuboa, basi cha kwanza mimi nikuombe sorry sana, lakini ni mambo ya kawaida haya katika kuhakikisha kwamba unakuwa unapashwa kitu ambacho kinakuwa kinatakikana. Unajua hapa ndio unakuwa unapata vitu fresh kabisa live bila chenga. Sasa Gigy Money anasema kwamba mumeo ndio baba wa mwanangu, shoga pole we, na nilivyo na mlivyo washirikina mtakuja na hilizi, afu mbona mmeziba uso, usikute umepigwa uje kufanya interview, alafu mumeo baada umseme kupiga watoto kosa eti unaumia nikilia. Asante shoga yangu, unanipenda sana, alafu unaniwaza mvua ni kabu hiyo, unatutisha mke mwenzangu. Oh, kumbe mimi mtoto wake. Ah, hivi wewe si uzae tu tuongeze timu za Moj FC. Hivi juzi alikwambia akaenda wapi? Au ndio mumeo mtangazaji tu ndio unajua?
Huo ni ujumbe wa Gigy Money kwenda kwa mke wa Moj akisema kwamba naye pia akionyesha kwamba hajaridhishwa na kauli ambayo alitoa mbele ya waandishi wa habari. Kwa hiyo design kama Gigy Money akawa ametoka povu jingi sana yani. Kwa hiyo upande wa Moj, ye binafsi amekuwa sio mara ya kwanza kwa Gigy Money kumzungumzia Moj, lakini kwa upande wake binafsi naye pia amekuwa akijaribu kuzungumza kwa namna ambavyo anakuwa anafahamu. Mara kadhaa amekuwa akikanusha kauli za Gigy Money, na mpaka mfano kama hivi sasa amesema kwamba ameshindwa kuvumilia na anaweza akampeleka Gigy Money kwenye vyombo vya sheria, kama hatua ambayo Gigy Money amefikia kwa hivi sasa ni mbaya zaidi na inaweza kumletea shida kwenye maisha yake. Kwa hiyo anaona ni bora mkondo wa kisheria uweze kuchukua nafasi yake vile vile. Sasa kuhusiana na sakata hili hapa ambalo linakuwa linaendelea kupitia Umela Media hapa hapa utakuwa unapata kila updates. Je, Moj atampeleka Gigy Money kwenye vyombo vya sheria? Mke wa Moj naye atafanyaje? Lakini pia Gigy Money naye vipi? Amesemaje kuhusiana na Moj baada ya kusikia kwamba anapelekwa kwenye vyombo vya sheria? Hizi zote updates tutazipata kupitia hapa hapa Umela Media. Cha msingi ni wewe kubonyeza neno subscribe hapo chini na kwako litasomeka subscribe, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele ili kwako ikuwezeshe kupata taarifa zote zinazokuwa zimewekwa kupitia Umela Media.